Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda lile goli ambalo amelifunga Bocco ni la offside, na utaweza kuona hapa amewaacha baadhi ya wachezaji wa Tanzania Prisons nyuma, ambapo yeye alikuwa ametangulia mbele kidogo. Sasa hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakiwa wanaonekana wanadai ya kwamba goli hilo ni la offside. Je, wewe unaungana na nani? Kwa sababu tayari Simba wanahesabika kuwa na magoli mawili, hata VAR yenyewe pia imegoma. Simba wanaongoza kwa mabao mawili mpaka hivi sasa katika mchezo wao ambao wanacheza siku hii ya leo na Tanzania Prisons, ikiwa ni NBC Premier League, ambapo wenye nchi wanasema kwamba nguvu moja na Simba wao wanasema kwamba nguvu ni moja. So hili ndilo jambo ambalo kwa sasa linaendelea kuchukua nafasi kubwa, huku watu wengi wakiwa wanadai kwamba huenda lile goli lililofungwa ni la offside. Wewe unaungana na nani? Je, kuna ukweli wa aina gani kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea? Ukipita kwenye mitandao ya kijamii Instagram, huko utakutana comments kupitia offside Simba timu ya ajabu sana hii, magoli ya la offside kabisa linaonekana. Lakini mwingine anasema let's go champions, sisi Simba bila uchawi na mbeleko hatutoboi, tizama magoli ya Insta. Okay, sawa. Anasema kwamba nimeagiza pasi jezi mpya ile iwe ya jina la John Bocco mgongoni, lakini goli letu sisi sio la kwetu hilo. Hilo goli lilikuwa ni la offside. Sasa wengi wanaonekana kutiririka na comments huko chini, wanadai kwamba lile goli ambalo limefungwa na Simba hivi sasa ni la Simba, la pili la Simba ambalo amefunga Bocco, wanasema kwamba huenda likawa ni goli la offside. Wewe una mtizamo gani kuhusiana na issue hii? Niandikie kupitia comment section hapo chini, na pia usiache kuniandikia kupitia chini ya video hii, tujadili pamoja. Weka maoni yako, usiache kusubscribe.